Mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa magazeti. Na leo kumbuka ni Jumanne ya Julai 17 mwaka 2024. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa studio, mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi nikukumbushe tu kwamba zimesalia siku tatu kuelekea uzinduzi wa uboreshajiwadaftari la kudumu la wapiga kura. Uzinduzi huu utafanyika mkoani Kigoma Julai 20 mwaka 2024. Na kumbuka tu kwamba mbali na Kigoma kuanza uzinduzi huo Julai 20, lakini mikoa ya Katavi na Tabora pia itahusika katika kuanza kwa zoezi la uboreshajiwadaftari la kudumu la mpiga kura. Na uzinduzi huo baada ya kufanyika pale mkoani Kigoma utaanza rasmi kuboresha taarifa zako wewe mwananchi na kujiandikisha kwa mwananchi ambaye bado hujaandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Hivyo kuanzia Julai 20 mpaka 26 zoezi hili litafanyika katika mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma. Shime mwananchi, jitokeze katika kuboresha taarifa zako katika daftari hili la kudumu la wapiga kura. Na kumbuka tu kauli mbiu ya uboreshaji huu mwaka huu ni kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, sasa moja kwa moja nikupitishe katika habari ambazo zimejiri katika kurasa za magazeti yaliyotufikia hii leo. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo ambalo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu kwa wino mweusi ni Samia azidi kuifungua Tanzania kiuchumi. Lakini habari nyingine inasema mashine ya tatu ya washwa Nyerere yafikia megawati 705. Dkt. Mwinyi ataka ubunifu kutangaza utalii. Yusuf kujenga minara kata 44 Kagera. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini tukienda katika ukurasa ule wa michezo wa gazeti Habari Leo au habari kubwa walioipa uzito wanasema raha za ligi kuu Agasti 16, sakata la Lawi laweka kiporo, sakata la Lawi lawekwa kiporo, Twiga Stars bingwa Tunisia. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Gazeti tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, gazeti Zanzibar Leo wao habari kubwa walioipa uzito katika ukurasa wa mbele wanasema Dkt. Mwinyi ni tunajivunia ushirikiano na Marekani. Kuna umuhimu kuendelezwa tamasha la Mwaka Kongwa. Serikali itaendelea kutatua changamoto za wananchi. Ni habari katika gazeti hilo la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini tukienda kuangalia Zanzibar Leo upande wa michezo, gazeti hili linaandika ligi kuu bara kuanza Agasti 16, Job atemwa Simba, Yanga yaahidi kutoa burudani Afrika ya Kusini, JKU yaitupia paka wa uso ZFA Kagame Cup. Ni habari hizo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini tukiangalia gazeti Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele wanaandika Rais Samia anadi uimara wa chama cha CCM, ataka utunzaji miundombinu. Ni habari hizo. Lakini makala ibomoa kambi ya upinzani, wawili washikiliwa tuhuma za mauaji. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru wao habari kubwa wanaandika medali ya Olimpiki za waibua wadau, serikali Zanzibar kuongeza watalii kupitia matamasha. Ni habari katika gazeti hili la Uhuru. Tukienda kuangalia gazeti la Nipashe, gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele wanaandika waandishi wazuiwa kusikiliza ushahidi kesi aliyekuwa RC, wadau waibuka kauli ya Nape wadai inakiuka falsafa ya R4. NIDA yatishia kusitisha matumizi ya NIN, DA yaongoza kutochukua vitambulisho. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Nipashe upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika sakata la Lawi, Simba Coastal mtihani kwa TFF, Aucho ampasua kichwa Andabwile. Ni habari katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo. Haya, Majira wao habari kubwa katika ukurasa wa mbele wanaandika Samia aendelea kukoleza dhamira yake akiwa Rukwa. Melivita ya China kutoa matibabu bure kuanzia kesho da. Haya, serikali yaishukuru Denmark kwa misaada. Ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele huo. Tukiangalia gazeti la Majira upande wa michezo wanaandika Simba Sports Club kumfungashia virago pa Omar Jobe. Kambini Misri gari limewaka, wachezaji wafunguka. Yanga Gor Mahia kufungua uwanja mpya Kenya. Ni habari katika ukurasa wa michezo gazeti Majira. Gazeti Taifa Tanzania wao habari kubwa waliopewa uzito ukurasa wa mbele wanasema Rais Samia atoa bei elekezi ya mahindi. Mwalimu wa shule ya msingi ajinyonga akiwa shuleni. Ni habari hizo kutoka gazeti hili la Taifa Tanzania. Lakini habari nyingine nasema zaidi ya shilingi bilioni 6 kujenga minara 45 Kagera, Marekani kushirikiana na Tanzania kutokomeza saratani. Ni habari gazeti Taifa Tanzania ukurasa wake wa mbele. Taifa Tanzania au upande wa michezo wao wanaandika Majaliwa Azam Media mmeandika historia kwa kukuza sekta ya michezo. Ni habari hiyo. Lakini Yanga yaalikwa Kenya kucheza dhidi ya Gor Mahia. Ni habari katika ukurasa wa michezo. Lakini Simba yamtupia virago Pa Omar Jobe. Ni ukurasa wa gazeti la Taifa Tanzania. Tukienda kuangalia Tanzania Leo, gazeti hili wao habari kubwa wanaandika Samia atoa agizo ununuzi wa mahindi, melivita ya matibabu ya tua da kutoa matibabu bure. Ni habari katika ukurasa huo wa Tanzania Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini mikoa 15 kukosa umeme kwa siku mbili ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti hili la Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo upande wa michezo wao wanasema Simba ya nasa dawa ya mabeki wabishi, kocha Azam atoa neno kambi ya Morocco. Ni habari hiyo katika ukurasa huu wa michezo gazeti la Tanzania Leo. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa waliopewa uzito wanasema zigo la madeni nje mwiba nchi za Afrika Mashariki. Ndugu waeleza yaliyomsibu Kombo mahabusu. Ni habari hiyo. Lakini hofu ya tanda kwa wazazi shule watoto kupotea da. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Upande wa michezo, gazeti maalum kwa ajili ya kuandika habari za michezo na burudani, Mwana Spoti leo hii habari kubwa wanasema kambini ubaya ubwela. Haya ni kauli mpya ya Simba hiyo msimu huu wanapokwenda kuanza ligi, anasema ubaya ubwela, vaibu la mastaa wapya la noga Misri. Hawana ugenini wala nyumbani. Ni nani hao? Basi ukisoma gazeti hili la Mwana Sports leo hii utaweza kujua. Lakini Dube ambakisha Musonda Yanga. Haya, Southgate anatoka tuachie anaingia. Ni habari katika gazeti hili la Mwana Sports hii leo ambalo linatutamatishia habari za udondozi wa magazeti. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udondozi wa magazeti. Hadi wakati mwingine nikikuaga, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.